So I make this appeal to you once again. Let us adhere to the rules and protocols that have been given to us by the relevant department, which in this case is the Ministry of Health. Let us work together to prevent the spread of this virus, to protect life in Kenya.
Ministry wishes to urge parents and guardians and caregivers to firmly take charge of the custody of their children at home and protect them from sexual and drug abuse, teenage pregnancies, female genital mutilation, and what have you. It is necessary to guarantee the safety and health of children.
This disease is not a joke. Kenyans must treat this matter with the seriousness it deserves by adjusting and changing their lifestyle. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally.
Sisi ni wananchi ambao tuko kwa ngazi ya chini, hatujiwezi, ndio kwa maana tulikuja kwa hapa kijiji tuwe tunajisaidia hapa. Sasa wakitufanyia hivi ni kama wametudhulumu kwa hapa, hatuna haki hapa nchini.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. So dakta, ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona imefika 4952 humu nchini baada ya visa 155 vingine kuthibitishwa chini ya saa 24 zilizopita. Lilian Anzazi na taarifa kamili.
Visa vingine 155 vimerekodiwa ndani ya masaa 24 na sasa idadi kamili ya walioathiriwa imefika 4952, ikiwa 120 ni wa jinsia ya kiume huku 35 ni wa jinsia ya kike. Na cha kusikitisha ni kwamba wagonjwa watatu wameaga na sasa idadi imefikia 128. Hata hivyo, Nairobi, Mombasa na Busia kumekuwa na visa 109, 19 na 9 mtawaliwa. Bila kusahau kwamba wagonjwa 50 wengine wamepona na kuruhusiwa kurudi nyumbani na sasa wanaendelea kupata huduma za kiafya nyumbani. Daktari Amoth hata hivyo amewaahidi Wakenya kwamba mwisho wa juma lijalo atawapatia idadi kamili ya wale waliopona kabisa pamoja na wale walio katika matibabu. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Mudavadi ashinikiza Macharia na Yatani kueleza hatma ya mradi wa SGR. Salmin Said na taarifa kamili.
Kinara wa chama cha Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi ameungana na baadhi ya Wakenya wanaomtaka waziri wa fedha Ukur Yatani na mwenzake wa uchukuzi James Macharia kujitokeza hadharani kueleza hatma ya ujenzi wa reli ya SGR. Hii ni kufuatia uamuzi uliotolewa na majaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome, Gatembu Kairu na Jamila Mohamed waliamuru kuwa ujenzi wa reli ya SGR haukufuata sheria mwafaka za ununuzi. Musalia amekiri kuwa mradi wa SGR ni mojawapo ya mradi mikuu iliyotekelezwa humu nchini kufikia sasa, ingawa thamani ya mradi huo inapaswa kuhisiwa katika maisha ya Wakenya na uchumi wa taifa kwa jumla. Kesi hiyo iliwasilishwa mahakamani na mwanaharakati Okiya Omtatah kwa misingi kwamba ujenzi wa reli hiyo haukufuata kanuni hitajika ya ununuzi na kukiuka katiba. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, ni Salmin Said.
Serikali ya kitaifa imeanzisha mafunzo ya huduma ya kwanza mashinani kama njia mojawapo ya kuafikia ajenda nne kuu za maendeleo ikiwemo huduma bora katika sekta ya afya. Tido Spencer na taswira kamili.
Mafundisho yatakayochukua siku 10 hadi kukamilika yaliyoanza hapo jana na kufunguliwa rasmi hii leo naye chifu wa wadi ya Ganda eneo bunge la Malindi Bwana Bartholomew Kitunga. Mafunzo hayo yaliyo na zaidi ya wakazi 150 ila wametengwa kwa vituo zaidi ya vitano kwa kufuatia masharti yaliyotolewa na shirika la afya duniani WHO. Usemi wa chifu huyo ni kwamba wanaoelimishwa kwenye vituo hivyo ni watu waliojitokeza na wako tayari kushirikiana na maafisa wa afya kutekeleza huduma za mashinani kwa wale ambao wako mbali na zahanati. Community Health Volunteers ndilo jina walilopewa wakazi hao na shirika la afya. Baada ya siku hizo 10, wakazi hao watazawadiwa vyeti vitakavyoonyesha kuwa wameshiriki mafunzo hayo na wako tayari kufanya kazi nao. CHV hao watakuwa wakitoa huduma ya kwanza kwa yeyote atakayekuwa akiugua na kabla kupelekwa kwenye zahanati iliyo karibu naye.
Mafunzo hayo si kwenye kaunti ya Kilifi pekee bali yataendelea kwenye kaunti zote 47 kwenye taifa la Kenya. Wito umetolewa kwa wakazi wa eneo hilo kuzingatia masharti yaliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO ili kukabidhi kusambaza virusi vya korona. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi, wodi ya Ganda, mie nasalia kwa wako Tido Spencer.
Kufika hapo nahitimisha taarifa hizi siku ya leo, ila kumbuka unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, vile vile kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema, kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.